وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا.
Maana huyu kijana huyu ndiye anajuliaga sana mambo haya.
رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Mwelekeze, mwelekeze. Salama sana mama. Olomulamu. Asante.
ذلك لمن خشي ربه.
Kijana atakuelekeza.
ربه.
Ehe.
Tuko pale waraka wa kwanza Petro
Haya, Toma. 4:10
4:10
4:6, hebu angalia 4:6 ama 4:16.
4 10 nasema 4:16 nasema, lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo usione haya,
Ehe. Ehe. Ndio. Eh. Ndio. Mpe bali ehe, katika mpatie.
bali mtukuze Mungu katika jina hilo.
Ndugu yangu, chukua mic tu, jisikie, usio na worry. Hapa ni pale kuna peace, amani. Unaona eh? Keti tu dakika moja, 1 minute alafu uende. Najua umebeba unga na unataka mke akatengeneze chapo leo. Tuongee naye. Nadhani atanielewa tu. Ndugu yangu Yudo, wewe usio na wasiwasi wote, ukiketi hapo ndugu yangu, wewe ni mtu mwema na ni mtu ambaye kwamba kidogo naona oh, ulikuwa unampelekea dada nini? Lakini hakuna wasiwasi. Sasa unashiriki na kanisa gani hapa Kenya? Kwa maana hapa Kenya tuna makanisa kama kwa mfano kuna PCEA, Full Gospel, Happy Church, Redeemed Team, Jehovah Witness, Helicopter of Christ Ministry, Shakahola, SDA, DCK, ile ingine inaitwa gani ile? Maranatha. Kuna ingine huko Ukambani inaitwa Maranatha. Unasikia eh? Mtu akiwa mgonjwa kwenye nyumba apelekwe hospitali, anaombewa. Unasikia usiku pasendiri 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 pata pata. Basi akikataa kupona ananyongwa, anazikwa kwenye nyumba pale. Unajua hiyo kanisa hiyo? Ah, ndugu yangu, sasa ngoja kidogo. Sasa zawadi yako taki. Anangoja. Ah, sasa mbona unakimbia bana?
Yaani mbona nakimbia jameni?
Sasa unaitwa nani?
Mimi naitwa Samson Wanyama.
Samson Wanyama, kutoka sehemu gani hapa nchini Kenya?
Natoka baharini tu.
Oh, wewe ni mtu wa baharini hapa. Asante, mimi ni mtu wa Nakuru. Kama unajua Nakuru kule kuna pale panaitwa Kaptembwa. Unajua Kaptembwa?
Ah, sijui.
Ah, nitakupeleka siku moja huko tembee. Msalimie kijana wako huyu mdogo.
Njoo nisalimie hapa.
Msalimie kijana wako mdogo.
Wajua ni vizuri wazee wa baharini walikuwa wamekaa pale vizuri, wanasikiza maneno ya Mungu.
Mm. Wazee wa baharini watu wazuri. Maneno matamu haya.
Karibu ndugu mzee wangu,
Mkaribishe mzee, nimpe zawadi kidogo.
karibu mzee wangu, jisikie huru.
Asante. Hebu mpe mzee. Mzee wangu, nafurahi kwa moyo wako ni kwamba ni mtu mwenye kupenda maneno ya Mungu. Ulisema naitwa nani?
Samson Wanyama.
Samson Wanyama. Asante. Acha nikuongezee sauti kidogo. Bwana Samson Wanyama, umesema wewe ni Muislamu sio?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo. Aha, unashiriki na kanisa gani hapa Kenya?
PAG.
PAG. PAG. Asante, karibu sana. Sasa Bwana Wanyama, mimi ni Muislamu na Uislamu unatufundisha kupendana, kupenda watu. Ushaona eh? Sasa mimi kama una swali yoyote ungependa kuuliza Waislamu, karibu. Uko na swali yoyote?
Ah, sina.
Asante. Sasa basi kama hauna swali, karibu katika Uislamu, mimi nakukaribisha. Unaona bana, hawa wazee wote hawa wanakukaribisha. Hebu wangapi wanamkaribisha katika Uislamu jamani? Unaona? Unasemaje bana?
Poa, poa.
Uko tayari?
Eh, niko tayari.
Kama uko tayari ni kuingia katika Uislamu, na kuingia katika Uislamu ni kutaja maneno machache tu. Baada ya kutaja haya maneno machache, basi ndugu yangu wewe unakuwa umekuwa Muislamu. Si lazima tukuingize kwenye maji. Ushanielewa mzee wangu? Sio lazima tukuingize kwenye maji. Sasa kwa maana wewe ushakubali na hujalazimishwa na mtu, umekubali kwa nafsi yako. Unaona eh? Hawa wazee wote unaona hapa ni wazee wetu hapa. Ushanifahamu? Sasa mzee wangu utarudia maneno nyuma yangu ili wewe kuwa Muislamu. Kwa maana hauna swali, wacha nikusilimishe. Sawa mzee wangu? Weka mic kwa mdomo hapa. Sema bismi lahi rahman rahim.
Bismi Lai Rahman Rahim.
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa
Ashhadu ala ilaha illa Allah wa
ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
ashhadu anna Muhammad Rasul lai.
Nakiri kwa moyo, nakiri kwa moyo, utarudia tu, nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa kweli isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa kweli isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja.
Nakiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Isa Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kubali kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Isa Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Tayari wewe umekuwa Muislamu tayari. Hapo kuna kazi ngumu kweli?
Hakuna,
Hapo kuna uzito yote kweli?
hakuna
Sasa hiyo ndio umekuwa Muislamu sasa. Wewe kuanzia leo, yani leo wewe umekuwa kama mtoto mdogo aliyezaliwa sasa hivi. Yaani hauna dhambi hata chembe cha dhambi. Hata kama uliua jana usiku na leo umesilimu, madhambi yako yote umesamehewa. Sasa wewe ni kiumbe kipya. Wewe ni kiumbe kipya.
kipya.
Sasa hata kijana aje akuchagulie dini, akuchagulie jina angalau. Angalau kivuta pia. Karibu.
Mzee wangu. Kwanza majina yako mengi katika Uislamu. Katika Uislamu sisi kuko na majina ambayo kwanza unaweza mtu anaitwa Ali, Abubakar, Hussein, Athmani. Unaona? Wewe ungependa katika jina gani mzee wangu?
Muhammad.
Muhammad, mashallah. Unaona jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kwanza wewe umepata jina bora miongoni mwa majina bora kabisa. Sikiza Qur'ani inazungumzia nini juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpe huyu. Umepata jina bora zaidi kwa sababu kwanza jina Muhammad ndani ya Qur'ani liko na mambo makubwa kabisa. Mwalimu, nipige 61 mwalimu 6 Qur'ani ili akitoka hapa ajue kwanza jina la Muhammad kwanza yani ni jina kuna majina gani?
Naam baba. Stina
Twende vipi mwalimu?
amechagua jina nzuri kabisa ame.
Jina zuri kabisa. Twende mwalimu.
61:6 Al-Karim inasema, baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Safi. Twende. Safi.
Inasema, nawakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam kuambia Wayahudi,
Aha. Kwanza haya maneno yanakuja kupitia kwa kinywa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia Yesu. Sasa Yesu alisema, na wakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam kuambia Mayahudi, aliwaambia nini? Twende.
enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume Mwenyezi Mungu kwenu,
Safi. Yesu akawaambia mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Twende.
nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati na kutoa habari njema za mtume atakayekuja nyuma yangu, ambaye jina lake litakuwa Ahmad au Muhammad.
Safi. Safi. Au jina lake litakuwa Ahmad, na ama mzee wangu amesema jina lake yeye anataka aitwe Muhammad. Twende.
Maana ya majina mawili yote haya ni moja.
Mmoja, twende.
Maana yake mwenye kushukuriwa kwa maneno yake mazuri
Kwanza kupitia leo, kwanza ulimi wako niwe na majina, yani mambo mazuri, kwa sababu hilo jina Muhammad, huyo mtu huyo alikuwa na majina mazuri, yani mambo mazuri kabisa, mambo yake alikuwa ni mazuri kabisa. Twende.
na vitendo vyake vizuri.
Na vitendo vyako vizuri. Kwa hivyo hilo jina Muhammad, mzee wangu, hilo ni jina la mtu ambaye anafanya kwanza matendo yake mazuri, pili mazungumzo yake nayo ni mazuri. Hebu mpe mzee wangu, umesikia? Kwa hivyo hilo jina ni jina kubwa kabisa miongoni mwa jina ya Uislamu, kwa sababu Waislamu wote wanaamini mtume wote mpaka kufikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nao wamechagua jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takbiri Waislamu. Sasa hii ndio faida kubwa kabisa ya sisi kama wahubiri wa Kiislamu, tukifikisha ujumbe tunapata, yani tunapata matunda mazuri. Sasa mzee wangu, unamjua yule mzee pale?
Huyo simjui.
Humjui. Ule ni mzee miongoni mwa wazee wa msikiti hapa. Si unajua msikiti hapa? Sasa ukifika pale, yule ndio mzee wetu, si yule ndio mzee wetu ama kamati kubwa kabisa.
Najua.
Kwa hivyo wewe kwanza, kwa uzuri zaidi tungependa uende pale kwa yule mzee angalau akufundie, yani kuna mambo ambayo atakuelekeza, kwa sababu yule ndo kama chairman wetu, bado ndo mzee wetu wa msikiti. Si hata kanisani kuna wazee wa msikiti, kuna wazee wa kanisa.
Eh. Eh.
Hasa yule ndo mzee wetu wa msikiti pale. Kwa hivyo kwa ajili hiyo inshallah Ningekuomba mzee wangu uende kwa mzee mwenzako pale, angalau kidogo atakupatia maneno matatu mawili ya kushikamana na haki. Vile vile pia bado tuko na imamu wetu inshallah atafika hapa na tutakujulisha moja kwa moja.
Sheikh atamchukua kidogo azungumze mawili,
Sheikh, mchukue huyu mzee wangu kidogo tu.
mzungumze naye pale kidogo.
Na huyu ndio shehe wetu pale msikitini bado, na kuna shehe mwingine bado tutakuelekeza pale.
Tunakaa pale kwa varanda kidogo.
Masha Kristo na mimi ni Muislamu. Sikiza Qur'an namwambia nini mama? Mwalimu, nimpe Qur'ani hapo 5:82 Qur'ani. Sikiza.
5:82 inasema, na utawaona walio karibu na urafiki na Waislamu
Sikiza Qur'ani ya Uislamu vile ambavyo inatuambia. Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu. Twende.
ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Ni wale wanaosema sisi. Si unaona sasa mamangu, yani Qur'ani inasema katika marafiki wa karibu baina ya Waislamu na Wakristo ni wale wanaosema hakika wao ni kina nani?
Wakristo.
Kristo.
Sasa unaona faida ya Qur'ani. Wewe ulikuwa umesikia katika aya hiyo ndani, yani katika Qur'ani mwalimu, yani mamangu,
Hmm?
aya kama hiyo umewahi ukisikia, yani mahali popote ikisoma aya kama hiyo katika, yani Waislamu na Wakristo ni marafiki bado, si ndio?
Andiko
Sasa mimi nakukaribisha kwanza pale kidogo tu, angalau yani uone angalau baina ya, yani kidogo tu kidogo, salimia yule, salimia mzee wangu, salimia, salimia yule ni mzee, yule ni mzee.
aone tu, aone tu. Mama aje hapo, hebu msalimie mwalimu. Mama njoo nisalimie kidogo, mimi ni mzee. Mzee.
Hata pia mimi na mheshimu kama babangu. Hata vitabu vya Mungu bado vinasema yule ni mheshimu kama babangu. Ukienda katika 5:1 Timotheo wa kwanza inasema mzee usimkemee bali muonye kama baba, na yule ni baba, ni babangu, na wewe ni mamangu. Kwa hivyo kidogo nakuomba tumie fursa kidogo, angalau pale ukae pale, angalau msalimie, msalimie tu, msalimie.
Msalimie tu, nimpe zawadi. Usikose kumpa mama zawadi.
Ni kweli, msalimie, msalimie.
Amevaa nguo ndefu mzuri.
Ni vizuri kabisa. Tena huyu mama kwanza mama Masha.
Unaona yani mwalimu hajavaa kama wasichana wa siku hizi, amevaa kama mama.
Ni kweli.
Mama keti dakika moja tu upatiwe zawadi.
Keti tu kidogo.
Yeah.
Hebu mpe mic huyo, nimpatie zawadi. Kwanza nampongeza mama. Yaani katika kukupongeza mamangu, umesema unaitwa nani?
Naitwa Nancy.
Unaitwa Nancy. Mimi kwanza hapa ni kijana mdogo, na mimi kwanza nakupongeza. Katika kukupongeza kwangu kwanza mamangu, na kupongeza na maandiko ambayo yamo katika vitabu vya Mungu. Unaona? Hata wewe ukitoka hapa utasikia kumbe wale Waislamu pia na wao wanatuona sisi kama yani Wakristo hatuna ubaya na wao. Kwa sababu gani? Tutaangalia katika kitabu ambacho mimi kama kijana wa Kiislamu, wacha nikupongeze. Angalia kwanza Qur'ani iliwaambia nini wa mama? Mwalimu, tunaanza na aya ndani ya Qur'ani alafu tumuonyeshe aya hiyo hiyo ndani ya Biblia inapatikana. Mwalimu, 33:59 Qur'ani. Sikiza Qur'ani mamangu.
33:59 Qur'ani.
Safi.
Suratul 53 Suratul Ahzab.
Farsi. Twende farsi mwalimu. 33:59 Qur'ani. Kwanza tumwanzie na hiyo alafu tukuje aya kama hiyo hiyo tunaipata kwenye Biblia. Alafu tuangalie qualification ambazo mama amefanya. Hizi ni qualification kwanza za uchaji Mungu. Twende vitu mwalimu.
33
59 Qur'ani.
Nafika pale 33:59 Qur'ani inasema, baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Safi. Safi. Aha.
Nafika pale 33
59 Qur'ani. Unajua ni faida kubwa hata huyu mama akitoka hapa safi.
inasema hivi 59, ewe mtume,
Kwanza mtume aliambiwa, kwanza mtume Mungu alipokuwa na yani amempatia Qur'ani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani mtume akapewa maamrisho na Mwenyezi Mungu, akaambiwa afanye nini? Twende.
ewe mtume, waambie wake zako na binti zako
Mtume aliambiwa kwanza waambie wake zako na binti zako. Twende.
na wanawake wengine na wanawake wengine.
Baada ya kuambia wake zake na mabinti zake, asimame barabarani na kuambia wanawake wengine. Twende.
Inasema hivi,
Safi.
inasema hivi, wajiteremshie uzuri nguo zao.
Twende. Wajiteremshie uzuri nguo zao. Twende.
Kufanya hivyo kutawapelekea upesi wajulikane kuwa ni watu wenye heshima,
Kufanya hivyo wajulikane kuwa ni watu wenye heshima. Twende.
ili wasiudhiwe.
Ili wasiudhiwe. Twende.
Na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu.
Aha. Mpe mamangu, Aya kama hiyo ndani ya Qur'ani ilimwambia Mtume, ewe Mtume, waambie wake zako na mabinti zako na wanawake wengine wa Kiislamu, yani wavae vizuri, wajiteremshie uzuri wao nguo zao wanawake.
Sasa hapo mimi mmenishuka chini sana.
Kweli sio kweli mwalimu? Mamangu, si aya ndani ya Qur'ani imepatikana kama hiyo, si ndio? Sasa ndani ya Biblia aya kama hiyo hiyo inapatikana mamangu. Ndio maana wewe tunakupongeza kwa kuwa kwanza vyenye umevaa aya kama hiyo hiyo ndani ya Qur'ani imekupea pongezi, na bado katika Biblia inakupea pongezi mwalimu. Sasa sikiza aya kwenye Biblia ambayo wewe mamangu bado umevaa, ambavyo inastahili kabisa kuvaa. Mwalimu, 2:9 Timotheo wa kwanza. Sasa aya kama hiyo ndani ya Biblia iliyomwambia ewe mtume, waambie wake zako na mabinti zako na wanawake wengine wa Kiislamu wajiteremshie uzuri wao nguo zao.
2:9.
Aya kama hiyo hiyo ndani ya Biblia iko 2:9 Timotheo wa kwanza.
Timotheo wa kwanza 2:9 inasema hivi kwenye kusoma haya maandiko matakatifu.
Safi. Safiri
2:9
2:9 Timotheo wa kwanza.
inasema hivi mwalimu:
Safi.
vivyo hivyo wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri
Hivyo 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 wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Twende.
pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama ipasavyo wanawake wanaokiri uchaji Mungu.
Safi. Twende. Twende. Safiri. Bali mpe. Kwa hivyo mamangu, kwanza wanawake wanaokiri uchaji Mungu. Kwanza Biblia inasema hivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Nawe mamangu naona umejistiri. Kwa hivyo kuna uchaji Mungu ndani yako. Kwa hizo qualification tunaona kidogo angalau kuna uchaji Mungu. Kweli sio kweli? Sasa sisi ni Waislamu tumekuja katika viwanja hivi angalau kuzungumza na ndugu zetu ambao ni Wakristo. Sasa je, kwanza mamangu, kabla sisi hatujazungumza, na umepata fursa kubwa hapa baharini, umepata Waislamu wamefunga msikiti, wametokezea barabarani, wanahubiri imani yao. Wewe kama mamangu, una swali lolote la kutuuliza sisi Waislamu? Una swali la kutuuliza kama sisi Waislamu? Yaani imani yetu. Kwa sababu umepata fursa kubwa. Wajua walai mama, umepata fursa kubwa na itumie. Itumie angalau kuna dukuduku yoyote ama pengine kuna kitu ambacho kinakufanya wewe unaona hapa mimi niko sawa. Na hali ya kuwa sisi Waislamu nasi tunasema kwa kuna jambo lolote pengine ungetaka kutuuliza sisi Waislamu?
Mbona mnatumia kanzu siku zote?
Oh, kanzu. Anasema mbone mnatumia kanzu, si ndio? Ndio swali lako, mpe huyo mwalimu.
Naam baba.
22:5 Kumbukumbu ya Taurati kwanza.
Ikanzo eh? Haya.
22:5 Kumbukumbu ya Taurati. Kuna vigezo Mungu ameweka, alafu ndo tuende ndani ya Qur'ani, tuingie ndani ya Biblia tumalize haraka haraka mwalimu.
Sasa mwalimu.
22:5 Kumbukumbu ya Taurati.
22:5 Kumbukumbu la Taurati nasema hivi.
Safiri.
Angalia hapa mamangu. Mamangu huyu kama mamangu kabisa. 22:5 inasema hivyo: wanawake wasivae mavazi yapasayo wanaume,
Kumbukumbu ya Taurati. Safi. Wanawake wasivae mavazi yapasayo wanaume, wala wanaume wala wanaume
wala mwanamume wala wanaume wasivae mavazi yapasayo wanawake.
wala wanaume wasivae mavazi yapasayo. Kwa hivyo mwanaume hafai kuvaa earrings ama kusuka nywele. Malizia kwanza, twende.
Kila afanyaye hivyo,
Kila afanyaye kuwa mwanamke anavaa mavazi yapasayo mwanamume, wala mwanamume anavaa mavazi yapasayo mwanamke kuvaa. Kila afanyaye mambo hayo, twende.
kila afanya mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Safi. Ni machukizo kwa Bwana Mungu wake. Na huyu ameuliza kwa nini sisi kama Waislamu tunavaa kanzu siku zote? Mwalimu, 7:26 kwanza Qur'ani. Tuangalie kanzu.
Haya, hii hujaifafanua kitu, twende mbele. Nasemaje?
7:26 Qur'ani. Tufafanulie vizuri. Qur'ani 7:29.
7:26
7:26 Qur'ani.
7:26 Al-Karim inasema hivi,
Safi. Aha.
anasema Mwenyezi Mungu kuambia wanadamu wote tangu hawa zamani huko,
Tangu hao wa zamani huko Mungu anasema enyi wanadamu wote, hakika
enyi wanadamu, hakika hakika tumekuteremsheni nguo zifichazo tupu zenu
kwanza Mwenyezi Mungu ametuteremshia sisi nguo yani zinazoficha tupu zetu. Twende.
na nguo za pambo
Kuna nguo za pambo mama, kuna nguo za pambo kama hiyo kuvaa suruali na tai ama kuvaa pengine yani shati na suruali, hizo ni nguo za pambo. Twende.
Inasema, waambie wanadamu wote tangu hawa zamani huko wenye wanadamu, hakika Mwenyezi Mungu amekuteremshieni nguo zifichazo tupu zenu na nguo za pambo na nguo za utawa,
Safi. Safi. Safiri na nguo za pambo na nguo za utawa, twende, yani nguo za uchaji Mungu.
yaani kumcha Mungu.
Mpe huyo sasa. Kwanza pale mpe mamangu. Qur'ani imesema kuna nguo za pambo na nguo za uchaji Mungu, sawa? Sasa hizo nguo za uchaji Mungu sasa ni gani sasa? Sawa mamangu, si ndio? Hizo nguo za uchaji Mungu sasa, ili huyu mtu akivaa anaonekana kuwa kuna nguo za pambo na nguo za special za uchaji Mungu. Hizo nguo za uchaji Mungu sasa ndo tunataka kuzijua, sawa? Sawa mamangu? Haya, mpe hiyo 16:4 Walawi sasa.
16:4 Walawi.
Nguo za uchaji Mungu sasa ndo zimezungumziwa vizuri hapa. 16:4 Walawi.
Mama angalia hapa 16:4 Walawi.
16:4 Walawi.
Inasema hivi kutoka Hesabu Walawi.
Walawi 16:4, ili tuangalie nguo za uchaji Mungu sasa. Hizo nguo za uchaji Mungu ni nguo gani? Ndio tunaangalia hapa.
Walawi ko
Walawi mbele ya Hesabu mwalimu.
nafika hapo sijui imekatika hii.
Walawi iko nayo Walawi.
Oh, inasema hivi.
Walawi 16:4.
Inasema hivi 16:4 Walawi.
Safi.
Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani.
Ataivaa mpe huyo mamangu. Hapo ndo tunazungumzia nguo za uchaji Mungu. Nawe umeuliza kwa nini nyinyi mnavaa kanzu? Sasa pale Biblia inasema ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani, mpe amalizie, twende.
Inasema hivi.
Aha.
Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani.
Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani, ambazo hizo ndo nguo za uchaji Mungu. Tunaambiwa ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani, twende.
Inasema ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani, atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake, atafunga ule mshipi wa kitani, ataivaa ile kofia ya kitani.
Safi. Safi. Safiri. Safi. Aha. Ataivaa ile kofia ya kitani.
Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Hayo mavazi matakatifu. Mpe. Kwa hivyo Biblia imesema kanzu na kofia ni mavazi matakatifu.
Matakatifu.
Mamangu, kanzu na kofia Biblia inatambua kuwa ni mavazi gani?
Takatifu.
Na wewe umesema kwa nini sisi Waislamu tunavaa kanzu? Kumbe sisi tunavaa kwa sababu kanzu na kofia ni mavazi matakatifu.
Takatifu.
Mamangu, kuna swali lingine mamangu? Mbona labda pengine mzee wangu hapa, angalau naye mzee wangu, mashallah, najua sitamsahau, huyu ndio mzee wangu wa hii elimu. Labda pengine naye angekufundisha kidogo juu ya Uislamu.
Mama, hujambo?
Sijambo.
Nafurahi kukujua. Unasema unaitwa nani mamangu?
Nancy.
Nancy. Mama, unajua umevaa vizuri, umefunika kichwa. Unaona? Umevaa mavazi marefu. Hayo ni kuonesha heshima, unajiheshimu. Na zamani wazazi wa zamani, mama zetu wa zamani, tuliwakuta wanavaa namna hii. Lakini kina mama wa siku hizi unapata amevaa skati imekatwa mpaka kwenye mapaja hapa juu, amekata mbele, amekata nyuma skati ile. Unaona? Skati na maneno mawili. Si cut. Yaani ona palipokatwa. Umeona, unaona sasa ya habari mama? Lakini hivi ndivyo inatakikana. Sasa hebu sikia Mungu anasemaje. Unamjua Mariamu? Mariamu unamjua eh? Asante, hebu sikia maandiko yanasemaje. Qur'ani 19:16.
Namuona mzee wangu pale, angalau naye mkaribishe.
Rafiki ujambo? Ujambo rafiki yangu. Barikiwe sana. Mimi naitwa Abubakar.
Luka nasema, ewe Mariam, nyenyekea Mola wako na usujudu na inama na 42.
Ndiyo. Anza 42 hapo.
Bismillahirrahmanirrahim. Nasema nakumbuka malaika waliposema, ewe Mariam, kwa hakika Mwenyezi Mungu amekuchagua
Ndiyo. Ndiyo. Kwa hakika Mwenyezi Mungu, hawa ni malaika wanamwambia Mariamu, ewe Mariamu, kwa hakika Mwenyezi Mungu amekuchagua na kukutakasa.
na kukutakasa na kukutukuza kuliko wanawake wote ulimwenguni.
Mpe mamangu. Mungu katika kitabu cha Qur'an anamwambia Mariamu, hakika Mwenyezi Mungu amemtukuza Mariamu. Kweli si kweli? Na amemchagua Mariamu.
Kwa nini Mungu alimchagua Mariamu? Mariamu alikuwa ni mwanamke mwema, alikuwa ni mwanamke mzuri. Sasa Mariamu alikuwa anafanya ibada yake sehemu hii. Qur'ani 19 aya 16. Mungu anasemaje?
19 19:16 Qur'ani, bismillahir rahmanir rahim.
16 anasemaje?
Anasema 19:16 Qur'ani, bismillahir rahmanir rahim.
Ndiyo.
Anasema namtaja Mariamu kitabuni humu alipojitenga na jamaa zake.
Ehe. Inshallah. Shukran. Ehe.
Nasema namtaja Mariamu kitabuni humu alipojitenga na jamaa zake akaenda mahali upande wa mashariki.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Allah bariki, Mungu ambariki ndugu yetu, muongoze katika safari yake. Amin. Mungu amfikishie salama anapokwenda.
Amin, amin.
Endelea.
Wa msikiti na akaweka.
Ehe. Mpatie mic. Mwenyezi Mungu, nakumbukeni Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba katika kitabu cha Qur'ani Mariamu alijitenga na jamaa zake akaenda upande wa mashariki wa nyumba gani? Msikiti. Wewe utakapomwona mwanamke anaenda kwa msikiti, wewe mwanamke ni wa dini gani?
Islamu.
Hebu tumeweka mic kidogo hapa juu nikusikie. Anakuwa dini gani?
Islamu.
Asante. Kumbe Mariamu alikuwa ni Muislamu.
Islamu.
Ndio kwa maana ukiangalia ile sinema ya Yesu inaitwa Jesus of Nazareth. Unaangalia Mariamu alivaa kama wale Wakristo wa sasa wanavaa nguo inafika hapa, ama kama kina mama wa Kiislamu.
Islamu.
Kama wa Kiislamu, eh? Kama ulivyovaa wewe vizuri, si unaona mama? Sasa Mariamu alipoingia aliingia katika msikiti. Mtoto wake naye aliingia wapi? Chukua maiki baba.
Msikiti.
Mtoto wake 4:16 Luka.
4:16 Luka inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Kama ndiyo. Mpe. Yesu, desturi ya Yesu ni kwenda katika nyumba inaitwa sinagogi. Kweli kweli mamangu ama si kweli? Hiyo ni Biblia.
Kweli.
Hiyo sinagogi mamangu ni nini? Kwa maana wewe umenitangulia kuona jua, unaweza kanieleza pengine sinagogi ni na mimi niwe naenda hapo. Hii sinagogi ni nini mamangu?
Kanisa.
Kanisa. Ubarikiwe. Sasa mimi na wewe na Biblia, nani mwamuzi wa kweli?
Mungu.
Mungu. Mungu wa maneno yake yako wapi? Kwa vitabu vitakatifu, si ni kweli? Kwa hivyo maneno ya Mungu yakiwa katika vitabu vitakatifu, kwa mfano walioandika Biblia, nasikia waliongozwa na Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu, kweli si kweli? Sasa hebu angalia walisema nini maana msikiti, nini maana ya sinagogi. Teremka.
Sinagogi, sinagogi, maana sinagogi mama ngapa, maana sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Ndiyo. Muoneshe mama. Ehe. Ndiyo. Mpe. Kumbe mama, sinagogi ni nini?
Msikiti.
Msikiti. Na watu wanaoingia katika msikiti ni watu wa dini gani?
Islamu.
Sikusikii mama, tumia maiki hapo.
Uislamu.
Waislamu. Na wewe unampenda Yesu kweli ama umpendi?
Nampenda.
Yesu anasema tujitie nira yake katika 11:29 Mathayo, tujifundishe kwake, kwa kuwa yeye Yesu ni mpole na kisha ni mnyenyekevu. Sasa kwa mfano Yesu, tukifuata njia ya Yesu, kwa mfano Yesu amepita hii njia, akaanza kutembea pa pa pa, Yesu mpaka katika msikiti, na wewe mama uko katikati ya Yesu, mimi niko nyuma ya mama, nafuata mamangu nyuma polepole tu. Yesu akaingia kwa msikiti, mimi na wewe tutajipata wapi? Angalia, Yesu yuko mbele, mama yuko nyuma, alafu kisha mimi niko nyuma ya mama, alafu mwenzangu Abubakar Murebe kutoka Kilifi yuko nyuma, alafu ndugu yangu tena yuko nyuma ya Marebe. Yesu akaingia chwa ndani ya msikiti, na sisi tunamfuata, tutajipata wapi?
Msikiti.
Tukijipata kwa msikiti tutakuwa watu wa dini gani?
Islamu.
Kumbe Yesu aliingia kwa msikiti, na wewe unafaa uende wapi?
Msikiti.
Uwe nani? Mama, uwe nani? Mama nafurahi. Mama uwe nani? Mama, bado muda wako upo. Huu ndio wakati wako sasa. Mungu amejalia leo, pengine anasema mama, wacha uokoe nafsi yako, akuingize ndani katika nyumba ya ibada, ambayo kwamba nyumba hiyo aliingia Mariamu mama mwenzako, katika nyumba hiyo akaingia Yesu, katika nyumba hiyo akaingia manabii. Sasa wewe una bahati nzuri leo mama, hata kama una miaka 60, 70, leo ndio Mungu amekuchagua sehemu ya kwamba wewe mama leo, jamani, hebu mfuate Yesu.
Unajua kuna watu wanamfuata Yesu kwa mdomo tu, nasikia mtu anakuambia Yesu ni wangu wa uzima milele, wa uzima wa milele, wa uzima. Sasa jamani, si mdomo tu. Unafuata kwa vitendo, akiingia na wewe unaingia. Si ni kweli? Sasa mama wewe ukisilimu unaitwa Mariamu. Hii Mariamu ngapi namchagulia jina Mariamu? Hiyo jina nzuri si nzuri? Nzuri si nzuri jina hiyo? Wangapi wanasema itwa Mariamu? Unaona mama? Yaani mama wewe umefika leo. Unaona mama? Uko na swali yoyote? Mama uko na swali yoyote? Basi nakukaribisha. Siona ule mzee amekuwa hapa naye tumemkaribisha, amesilimu, amekuwa Muislamu. Sasa baada wewe tu. Hata ulivyovaa mama wewe, hakuna kitu kingine tunaongeza hapo juu. Yaani uko sawa kabisa, wewe unaingia msikiti kusali tu kwa maana nguo yako mzuri, ukisujudu namna hii unaona? Waislamu ibada yao wanasujudu. Allahu Akbar. Unaona wanasujudu namna hii. Unaona sasa ukiwa na nguo ndefu kama hiyo inakuwa ni vizuri. Sasa hebu niambie, umevaa nguo fupi imefika hapa, alafu sujudu Allahu Akbar. Hapo nyuma inakuwaje? Ndio unaona wanawake na wanaume hatusali pamoja, wanawake kando, wanaume kando. Ushaona mama? Mama nakupa zawadi ya mwisho. Mpe maiki mama. Mama, wewe unasherehekea sikukuu gani?
Ya Christmas.
Tarehe 20 ngapi?
5.
Mwezi wa 12, si ni kweli? Unaambiwa ni kuzaliwa kwa nani?
Kwa Yesu.
Kwa Yesu. Hebu sikia, ilikuwa nini hiyo? 52:31 Yeremia.
52:31 Yeremia inasema, hata ikawa mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake mfalme Yoakimu.
Inasemaje? Ndiyo. Hebu fungua andiko hilo. Fungua hilo andiko.
Safi.
Au ndiyo.
32:31 inasema, hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake mfalme Yoakimu mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12 siku ya 25 ya mwezi, Evil-Merodaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, akamwinua kichwa chake mfalme Yoakimu,
Ndiyo. Wakufanyaje? Ndiyo. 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 Evil-Merodaki akafanyaje? Wakumiliki kwake. Akamuinua kichwa chake,
mfalme Yoakimu
akamfanyaje?
mfalme wa Yuda akamtoa gerezani.
Mpe mzee mama. Kumbe tarehe 25 mwezi wa 12 Disemba, jambazi anatolewa wapi? Mama, jambazi anatolewa wapi? Hajasikia, msomee vizuri asikie. Hajasikia baba, hebu rudia.
Nasema hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake mfalme Yoyakimu mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12 siku ya 25 ya mwezi, Evil-Merodaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza kumiliki kwake, akamwinua kichwa chake mfalme Yehoyakimu mfalme wa Yuda akamtoa gerezani.
Ndiyo. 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 Akamuinua. Mpe. Kumbe tarehe 25 mwezi wa 12 kuna mfalme ambaye kwamba alikuwa ni jambazi, akafungwa gerezani. Yule aliyekuja kutawala akaona sio vema mfalme aliyekuwa mfalme katika nchi awe gerezani pale, akamtoa gerezani. Akamtoa wapi?
Gerezani.
Kumbe ni mali yako mama. Kumbe tarehe 25 mwezi wa 12 jambazi anatolewa wapi?
Gerezani.
Ukisherehekea uhuru wa jambazi au matunda ya jambazi, na wewe unafananishwa na nani? Ikiwa mtoto wako nyumbani anaiba vitu anakuletea, unakula, unasherekea, wewe na mtoto wako mtafananishwa kitu kimoja kweli? Si kweli? Si kweli ama si kweli? Mama, ni mali yako hiyo. Unaona mama? Sasa mama, sherehe yako, ngoja kidogo, sherehe yako unafaa kusherekea ni hii Hosea 9:5 Biblia inasemaje?
9:5 Hosea, wacha mama iangalie 9:5.
Mama angalia, mama angalia, sije ikasemekana kwamba tulikufumba macho.
9:5 Hosea kwa wale wenye kuandika.
Inasemaje?
9:5 nasema, mtafanya nini katika mkutano wa Idi?
Katika mkutano wa siku ya Idi, endelea. Katika karamu ya nani?
Katika karamu ya Bwana.
Mpe maiki. Mama, Maandiko yanasema mtafanya nini katika mkutano wa siku ya nini? Mtafanya nini katika mkutano wa siku ya nini?
Waidi.
Idi, unajua Idi?
Sijui.
Waislamu wanasherehekea sikukuu inaitwaje?
Idi.
Si umeona, si unajua? Kumbe Idi iko katika kitabu gani?
Hosea.
Biblia ama Qur'ani?
Biblia.
Kumbe Biblia inataka wewe usherehekee nini?
Idi.
Ukisherehekea Idi utakuwa dini gani?
Islamu.
Ukisherehekea jambazi kutolewa gerezani na wewe utakuwa nani?
Mwizi.
Utaka kuwa mwizi na wewe ama jambazi? Utakuwa jambazi pia wewe? Au kufananishwa na jambazi? Mama, kumbe kuanzia leo usherehekee nini?
Idul Fitr.
Eh? Mama, gari hajakuacha. Kumbe kuanzia leo utakana usherehekee nini? Maiki, mpe maiki msomaji, hujampa. Madhe, kumbe kuanzia leo utakana usherehekee nini?
Idi.
Ukisherehekea Idi utakuwa dini gani?
Muislamu.
Kumbe utakana uwe nani?
Mkristo.
Usherehekee nini?
Idi.
Iko Mkristo anasherehekea Idi duniani? Eh? Mama, sasa tunaona Biblia imesema ya kwamba sherekea Idi. Idi ni karamu ya Mungu. Mungu alichagua Idi watu waweze kusherehekea Idi. Ndio kwa maana katika Uislamu tuna Idi mbili, kuna Idi al-Fitri na kuna Idi al-Haji. Tunakwenda tunachinja. Idi ya kuchinja nyama, tunachinja nyama nyingi, tunawagaia mpaka majirani wa Kristo wote tunawagaia, kwa maana wamesherehekea Idi. Unaona eh? Sasa na mimi nakukaribisha usherehekee Idi. Sawa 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 mamangu.
Sawa.
Tembea na Yesu eh? Karibu sana, jisikia nyumbani. Kesho nakaribishwa. Hebu Waislamu wangapi mkono juu?